Leo bwana, tumebumiana na Man Dojo, moja kati ya washikaji ambao wana historia kubwa sana na muziki wa Tanzania. Ye baba, hatari sana.
Baba, hip hop banjo moja verse tatu piga kodi mbili niachie moko kama kawaida.
Aje Barida.
Mzuka mwanangu, barida kabisa.
Kitambo sana hampo kwenye game. Nadhani kama kuna bei gani hivi ambayo mmeipoteza mpaka sasa kuanzia siku mmeacha kufanya game?
Da, sisi tuna hela mingi sana mwanangu mifukoni kwa watu humo. Kwa sababu naamini kwamba Man Dojo na Domokaya, unajua sisi tunafanya mziki wetu, ndio nakwambia hip hop banjo moja verse tatu piga kodi mbili niachie moko. Vijana hawafanyi, au sio? Kwa hiyo tumenyamaza na mziki wetu. Kwa hiyo tuna hela nyingi sana kwa ndugu zetu, naamini kwa sababu mafans wengi wanakuwa kweli wamemisi sana Man Dojo na Domokaya, kwa sababu kitambo ukiangalia kweli hatujatoa nyimbo muda mrefu sana.
Dojo kakutana na mkasa wa kuvunjiwa nyumba. Natamani kujua ile nyumba ilikuwa ina thamani gani kwanza?
Ile nyumba kiukweli kwa ujumla wake, yani ilikuwa ni zaidi ya, yani kwa thamani zote walizovunja ni zaidi ya milioni 150 labda.
150, zaidi ya 150.
Kwa sababu pale ukiangalia nilikuwa na maframe, nilikuwa na studio, nilikuwa na nyumba yenyewe, nilikuwa na mifugo, mabanda ya mifugo na nini. Ya kiukweli ni hela nyingi na thamani za ndani, kwa sababu wakati wanavunja mpaka thamani za ndani zilikuwepo. Kwa hiyo ya ni hasara kidogo.
Pole sana.
Asante sana.
Nini sasa kinaendelea? Watanzania wanataka wajue.
Kwanza mimi nashukuru Mungu tu mpaka sasa hivi kwa uzima nilionao huu na changamoto zote nilizozipitia hapo. Na kinachoendelea kwa kweli naishukuru sana serikali kwa sababu kwa upande mmoja imeweza kunisaidia kwa kweli, kwa sababu iliona kile kilio na hata Watanzania wengine wengi wamenisupport kwa kuona kile kilio, kwa sababu wanajua so zetu sisi vijana, wanajua tunavyojipanga nini kama hivyo, afu wanakuja juhudi zote zinakatishwa kwa dakika kadhaa tu. Kwa kweli nashukuru serikali, namshukuru sana mkuu wa wilaya Mheshimiwa Ally Hapi, kwa sababu kiukweli yani aliacha hata shughuli zake akaja mpaka nyumbani kuja kuangalia hali halisi, kwa sababu unajua mtu unaweza kuwa unaambiwa kitu ukawa uelewi.
Ulishaachana na maisha ya kupanga kitambo sana, umekuja umeyarudi tena. Natamani kujua experience nini.
Yani kiukweli ndio maana nakwambia ni hali ngumu sana, kwa sababu kama mtu umeshazoea unaamka nyumbani kwako asubuhi, unaenda kwenye mishemishe zako, sasa unarudi tena kuanza kutafuta madalali, yani ujue na kila nyumba ina changamoto zake.
Umebahatika kupata watoto wangapi?
Mimi nimebahatika kupata vidume viwili na viwili, baba.
Dume viwili.
Wa kwanza anaitwa Derrick, wa pili anaitwa Michael.
Natamani kujua sasa kwa wale watoto wako umepanga nao pale, mnaishi, unavyoona watoto wako, unaona home haipo, una feel aje?
Yaani kiukweli na feel vibaya kwa sababu kwanza mtoto wangu wa pili huyu anaitwa Michael, yeye anasoma Dodoma sasa hivi. Kiukweli aliniuliza maswali kwa sababu alisikia kwa mimi sikutaka kumwambia kama mtoto kwamba nini limetokea na nini na nini, kwa sababu kiukweli mtoto hawezi kuelewa sana. Lakini yeye mwenyewe alisikia kwa sababu kuna vyombo vya habari vilivyohusika, watu wengi walipata taarifa hii. Kwa hiyo dogo ananiuliza, baba, nasikia nyumba yetu imevunjwa. Da, unajua mimi mwenyewe nikawa nikashindwa jibu sahihi la kumpa, lakini nikamwambia usijali, tumevunja hii lakini tutajenga nyingine nzuri zaidi. Yes. Yeah.
Haina noma. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ni Clouds Media. Mimi naitwa Tei.